Ninasikia ndani yangu msukumo wa kufanya maombi ya kukemea pepo mahaba au jini mahaba. Hili jambo limekuwa linawasumbua watu wengi, wa kike kwa wa kiume. Ijapokuwa limeonekana kama lina nguvu na kama halipo, lakini ukweli wa mambo lipo. Ndoa nyingi zimekuwa na changamoto kubwa, watu wanapambana namna ya kimwili kutatua matatizo yao, kumbe ni kwa sababu kuna pepo mahaba au jini mahaba liko ndani ya mmojawapo. Nataka nikwambie mambo ambayo yanaweza kukusaidia na usipuuze. Wakati mwingine unaweza kukuta ni sehemu ambayo iko katika maisha yako na unahitaji msaada wa kiroho ili kuweza kuvuka hapo. Kuna watu wengine ni mabinti wanataka kuolewa, wanajikuta hawafikii hatima ya ndoa, ni kwa sababu ziko roho za majini mahaba ziko ndani yao. Wengine wameolewa wako kwenye ndoa, wengine ni wanaume wamevaliwa, yani roho hiyo imemvaa, iko ndani yake na muongoza. Wakati mwingine hasikii ukaribu yeye na mke wake. Wakati mwingine wewe ni mwanamke usikii ukaribu wewe na mume wako, kumbe kuna roho ambayo imekuvaa. Na wakati mwingine hii roho imekuwa ikisababisha magonjwa mengi. Wakati mwingine tumesikia magonjwa ya matatizo ya kina mama, wanaambiwa wana uvimbe, wanaambiwa wana matatizo kwenye matumbo ya kizazi na vitu kadhaa. Mabinti wamekuwa wakizuiliwa, wanafikia mahali ambapo wanataka waolewe kwa ndoa takatifu, lakini kunatokea kizuizi ambacho kinavuruga tu mahusiano. Anashindwa kufikia hatima, anashindwa kufikia kusudi la Mungu katika kumtukuza Mungu kwa kupata ndoa takatifu. Kumbe kuna ndoa ya jini mahaba ambayo imeunganishwa na mtu huyo. Kumbe kuna agano la jini mahaba ambalo limeunganishwa na wewe. Pengine wewe ni mwanamke unanisikia, au pengine ni mwanaume unanisikia. Usipuuze. Hii ni roho ambayo huwa inaweza kumvaa mtu yoyote au kumvamia mtu yoyote. Na kama hujaijua unaweza kaona kama ni sehemu ya maisha yako, kumbe ni roho imekuvaa. Na roho hii wakati mwingine inaleta hasira, wakati mwingine inaleta kiburi, wakati mwingine inaleta kudharau mtu, wakati mwingine inakausha uchumi, wakati mwingine inaweza kufanya unakuwa unaota ndoto za zinaa, wakati mwingine inaweza kufanya unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unaishi maisha ya wasiwasi, haufikii mahali penye kusudi la Mungu. Na kila jambo likitaka litimie, unakuta hili roho lina wivu, linakuja kuvuruga. Unapatwa na roho tu inakuja kukuvuruga, inavuruga fahamu zako, inakuondolea hali fulani ya kibinadamu katika hali ya kawaida. Unajikuta umevaliwa na roho nyingine. Unahitaji maombi ili uweze kuvuka mahali hapo. Unahitaji maombi ili uweze kuvushwa mahali hapo. Nasikia Mungu ananisemesha jambo hili kwamba niwaombee watu wake, niombee watu wake. Najua kuna ndoa za watu zimefungwa, kuna watu wanataka kuingia kwenye ndoa wamezuiliwa, magomvi ya ndoa yamekuwa ya mara kwa mara. Kumbe ni kwa sababu kuna roho ya majini mahaba imewakamata. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema kwamba ikimbieni zinaa. Kila mtu anapotenda dhambi nyingine anaitenda nje ya mwili wake, lakini dhambi ya zinaa inatendwa juu ya mwili wake. Sasa kumbe jambo hili linaweza likamuunganisha mtu kiroho. Kati ya mambo ambayo mtu anaweza kayafanya akawa ni nje, lakini dhambi ya zinaa au jambo la zinaa linaweza likakuunganisha kiroho, ukajikuta uko connected kabisa na madhabahu ya giza, imekuunganisha kabisa, ina control maisha yako, ina control fahamu zako, ina control hatua zako. Kila ukitaka ufikie hatua, ile roho inaingia, inavuruga, ile roho inakuvaa, inaharibu mambo, inavuruga, unakuta tu haufikii hatima njema. Unasema mimi ni wa kukataliwa, mimi na mikosi, mimi na baraa, mimi niko hivi na hivi, magomvi kwenye ndoa, ule ukaribu wa kindoa umekuwa haupo. Kumbe kuna pepo mahaba, kuna jini mahaba limeingia, kuna jini la giza limeingia, kuna mwanaume wa usiku ameingia, kuna mwanamke wa usiku ameingia. Leo katika maombi haya ninaenda kukuombea na Mungu anaenda kukusaidia. Hiyo roho inaenda kukutoka katika jina la Yesu Kristo, inaenda kukuachia kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, alafu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninasalenda mbele zako, ninaomba huruma yako. Kama kuna mahali nilifungua mlango, ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie. Mimi ni mwanadamu, ninakiri katika wewe, ninakiri katika Kristo. Nisaidie Bwana Yesu. Ninaomba ufichue jambo lolote ambalo liko sirini, ambalo limenifunga katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jambo lolote la siri ambalo limenikamata, liniachie kwa jina la Yesu, liniachie kwa jina la Yesu. Ewe pepo mahaba, ninakukataa. Ewe jini, ninakukataa. Ewe roho chafu, ninakukataa. Ninavunja agano la ndoa, ninavunja agano la giza, agano la baharini, agano la kuzimu, ninalikemea Katika jina la Yesu ninaharibu kwa jina la Yesu. Hutanizuia tena, hutazuia maisha yangu katika jina la Yesu. Basi baada ya kukiri maneno hayo, unaweza kainua mikono yako juu. Napoendelea kuomba unakuwa unajivua, unavua vitu, unaondoa ndani yako. Utasikia hali inaendelea kiroho. Wakati mwingine utasikia kupiga miayo, usiogope, unaendelea kufunguliwa. Mwingine utasikia kama shoti imepita, mwingine utasikia mwili unasisimuka, mwingine utasikia umepata kizunguzungu, kama kuna hali ambayo imeendelea sio ya kawaida. Naendelea kukuombea. E Bwana Yesu, ninajiunganisha, najiconnect na mtu huyu. Ninakusii e Mungu uliyenipaka mafuta na kuniweka niwafungue watu wako. Baba, nina connect nguvu hii mahali ambapo mtu huyu ananisikia. Sauti hii naisogeza karibu na yeye, na ibadilisha sauti hii ikawe nguvu, ikawe moto, ikapite, ikapenye, ikaingia mpaka ndani. Ewe jini mahaba, ewe pepo mahaba, ewe mwanaume wa usiku, ewe mwanamke wa usiku, ewe roho ya kiza, ninakuondoa ewe roho chafu, hauna mamlaka. Achia ndoa ya mtu huyu, achia amani ya familia, achia mtu huyu, mwachie binti huyu, mwachie mwanaume huyu katika jina la Yesu. Roho hizi huwa zinazuia hata watoto, roho hizi huwa zinazuia hata amani. Mwingine unaota ndoto unanyonyesha watoto, unaota ndoto umepelekwa baharini, unaota ndoto unafunga ndoa na watu usiowajua. Katika jina la Yesu, kila ulichounganishwa nacho ninakilipua, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Ewe roho ya giza, ewe jini mahaba, toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Ninalipua hiyo roho ya giza, nalipua hiyo kazi ya giza na kulipua. Ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu. Navua hilo vazi, navua huo muunganiko, navua hiyo connection katika jina la Yesu. Hutaunganishwa tena. Nakata, nakata, nakata hiyo connection, nakata huo muunganiko, na upasua na ulipua, wakuachie kuanzia sasa. Achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu. Navunja, ninavua hizo pete, hizo pete za muhuri, hizo pete za giza, hizo pete za moto, ninakata, ninavua roho ya giza, roho ya hasira, roho ya kukataliwa, roho ya kuvuruga mahusiano, roho ya wivu, roho ya giza, toka kwa jina Yesu. Unayeharibu mambo, unayeleta mawazo mabaya, mawazo ya hasira, mawazo ya kubadilika badilika, toka, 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 moto, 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 moto. Navunja agano la bahari, navunja agano la kuzimu, ninalipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho inapanda, hiyo inaungua, hiyo roho ya giza, hiyo roho ya giza, hilo jini mahaba linaungua. Nyongwa, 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 nyongwa. Ewe jini mahaba unayekaa kwa njia ya nyoka, ondoka we joka, ondoka we joka, lipuka, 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 panda, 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 bado, bado, bado. Mwachie mtu huyu, achia uhuru wake, achia ndoto zake, achia maisha yake. Ninaivua hiyo roho ya giza, naivua kwenye ndoa yako, navua kwa jina la Yesu hiyo roho chafu kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako, hiyo roho ya giza inayovuruga mambo, inayoleta uharibifu, naikemea. Ungua, ungua, ungua. Repeketeredia masayadosia. Naona moto unawaka, naona moto unawaka. Hiyo shoti inapita, hiyo shoti ya umeme, hiyo shoti ya umeme, hiyo shoti ya umeme inauvunja, inaunguza hayo maagano, hayo maagano. Touch, touch kwa jina la Yesu. Kutana hiyo nguvu, nguvu inapita, nguvu inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, inavua hiyo vazi, inavua hiyo roho ya giza. Chomoka, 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 chomoka. Nalipua, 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 nalipua. Toeka kwa Yesu. Achia, hauna mamlaka. Ninakuondoa, nakuondoa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nani wewe? Nani wewe? Nani wewe? Nani amekuweka humo? Kwa nini umekaa ndani ya mtu huyu? Kwa nini umekaa ndani ya mtu huyu? Sasa muda wako umefika. Nasema muda wako umefika. Muda wako umefika wa kuondoka. Hama sasa, hama sasa, hama sasa. Beba kilicho chako, beba kilicho chako. Ungua, ungua, ungua. Na choma hiyo roho, hiyo inaungua, hiyo inaungua, hiyo inaungua. Naunguza, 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 nachochea nguvu, nachochea moto, naunguza, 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 nalipua, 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 nalipua. Ungua, ungua, ewe jini mahaba, ungua, toka, rudi baharini, rudi ulikotoka, rudi kwa aliyekutuma, kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu na kukemea, toka kwenye kidole hicho, toka kwenye kidole hicho, toka kwenye kidole hicho, toka kwenye kidole hicho, kwa jina la Yesu. Uliyekaa kiunoni, uliyekaa kiunoni, uliyekaa Kiunoni, uliyekaa huko chooni, ninakulipua, pigwa moto, ngua moto, ngua, hakuta kukaa, hautakaa mahali hapa, hauna kukaa, hautakaa. Ninakuchomoa, ninakuondosha, ninakulipua, ninakuteketeza. Tetemeshwa, tetemeshwa, tetemeshwa. Unapoendelea kupiga miayo, nachochea moto, nalipua. Toeka, toeka roho chafu, toeka, imetosha, imetosha. Nimekata rufaa kiroho, ninakuhamisha, ninakuondoa, ninakuvua. Mwachie mtu huyu sasa, achia maisha yake, achia maisha yake, achia ndoto zake. Unakoingia kwa njia ndoto, unakokaa, ninakupiga. Huo usiku hautamvaa. Hiyo roho ya giza unaitumia, hiyo njia unaitumia, naikata, naikata. Nasema njia yote ikawe moto, ikawe uterezi, ninavunja na kuharibu katika jina kuu la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Naweka uzima ndani yako, naweka amani, naweka ushindi, naweka nuru, naweka kibali katika jina la Yesu. Hata kupata tena, hata kuingia tena, hata kufanyia uharibifu tena. Naweka nuru ndani yako, naweka baraka ndani yako, naweka ushindi ndani yako, na kutenga nayo maagano katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Rudia tena maombi haya, utaona ni moto ulikuwa unawaka, utaona ni nguvu ya Mungu ilikuwa inatembea. Usiogope, unaendelea kufunguliwa. Uko mwingine wakati wa maombi ulikuwa unasikia kupiga miao sana. Mwingine wakati maombi ulikuwa unasikia kama kuna vitu vinakuondoka, ulikuwa unasikia kama baridi inapita, ulikuwa unasikia kama unasikia kizunguzungu, unasikia kutetemeka. Mwingine umeanguka chini, mwingine kuna nguvu imekupitia, unaona kama umefunguliwa, unasikia mwepesi. Rudia tena maombi haya. Lakini pia jiambatanishe na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Unaposikia amani na mfungulivu unapita ndani yako, jiconnect na sadaka, ikawe ni alama ya ufungulivu, ikawe ni alama ya uponyaji, ikawe ni alama ya kukusogeza mbele za Bwana. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Nina hakika Mungu amekuhudumia na kufungua. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja? Karibu wasiliane nami kwa njia ya WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Namba ya sadaka inaonekana hiyo, namba ya WhatsApp inaonekana hiyo. Lakini pia unatamani unifuate zaidi kupitia mitandao ya kijamii, basi nifuatilie kwa njia ya mitandao ya kijamii. YouTube channel andika Maombi ni Dawa, na ukifika hapo subscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa, Facebook mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu akubariki.